Naam, mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeendelea kujiri katika siku ya leo. Cha msingi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Chukua time hii hapa, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kwa zetu update za michezo za kila wakati moja kwa moja bila kupoteza time. Issue nzito ama issue nzima ambayo inazidi kuendelea na kujiri katika siku ya leo ni kuhusiana bwana na klabu ya Simba Sport Club ambayo imeweka kambi kule nchini Misri, ambapo Simba Sport Club wanazidi kufanya kwelikweli katika mazoezi yao ambao wanayapiga. Na imekuwa ni mazoezi ya moto kwelikweli, ambapo Simba Sport Club wanapiga mazoezi usiku na mchana kuhakikisha bwana Simba inarudi katika fomu na kurudi Simba ile kama tuweza kuizoea ndani ya misimu minne mfululizo ambayo ilikuwa ikishiriki mashindano ya klabu bingwa bana, inaingia mpaka robo finali na kutoka ikiwa ina faida kubwa kwelikweli baada ya kuweza kuvuna pesa ndefu. Sasa Mohamed Dewji ambaye aliweza kutenga bilioni 2.5 kwa ajili bana kuhakikisha usajili wa Simba unakuwa safi na unakuwa barabara na kuhakikisha Simba Sport Club inatua nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi, ambapo ndio kambi ilipo sasa Simba Sport Club wapo kule kwa ajili ya michuano ya kujiunga na michuano ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara, ambapo pia kwa ajili ya michezo ya pre-season. Sasa Simba Sport Club wameweza kutangaza usiku huu bwana, wanaachia balaa kubwa, wanamtambulisha mchezaji mwingine, mchezaji ambaye bwana anaenda kusimamisha bara la Afrika. Mchezaji huyo bwana wameweza kutangaza kwamba mchezaji ni mkubwa kweli kweli na ni mchezaji ambaye ana jina kubwa pia, atasababisha bwana mambo makubwa baada ya kusajiliwa mchezaji huyo, baada ya kuweza kutangazwa. Tunafahamu bwana Simba Sport Club wanafanya usajili mkubwa kwa ajili bwana kurudisha timu katika fomu kama ilivyokuwa kawaida hapo zamani. Simba Sport Club ilikuwa ni timu bwana tishio kweli kweli. Sasa hii ndio Simba ambayo inatengenezwa kwa sasa hivi ili iweze kufanya vizuri katika michuano yake yote ya kimataifa. Tunafahamu kwamba Simba Sport Club ndio timu bwana ambayo inaiwakilisha vyema nchi ya Tanzania katika masuala ya kimpira kimataifa, ambapo ndio timu ambayo bwana ishawahi kufika mpaka fainali, ishawahi kufika mpaka fainali mwaka 1999 katika kombe la shirikisho waweza kufika fainali, lakini waliweza kufungwa katika mchezo huo. Nini mtazamo wako? Share maoni ya comment section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati.